Another beautiful moment kutokea hapa zilipo ofisi za MojaBet Dar es Salaam. Mimi naitwa Chris Favors na ishu kubwa iliyoleta hapa leo, nimekuja kukutana na mshindi ambaye amejishindia milioni 200, zaidi ya milioni 200 kupitia bahati nasibu ambayo inaendeshwa na kampuni ya MojaBet. Dada, mambo vipi?
Safi.
Kwa soko kufahamu kwanza, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rosemary Onesmo Ruamu, natokea Mpwapwa Dodoma.
Dodoma. So kutoka Dodoma leo umekuja Dar es Salaam kuchukua milioni 204.
Ndio.
Hongera sana kwanza.
Asante.
Kwanza nataka kufahamu taarifa za ulipopigiwa simu mara ya kwanza kwamba umeshinda pesa kitu cha milioni zaidi ya 200, ulikuwa mazingira gani na ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nimekaa na watu, baadaye nikaona simu yangu inaita, nikaa nimepokea. Akaniambia kwa jina anaitwa Dura, anapiga simu kutoka Moja Special. Alivyosema vile ikabidi mimi nisogee pembeni. Akaniambia hongera, namba yako imechaguliwa kuingia kwenye draw ya MojaBet ya jackpot. Nikamwambia sawa. Akaniambia naomba unisikilize kwa makini, naomba nitajie majina yako matatu. Nikaa nimemtajia. Akaniambia una miaka mingapi? Nikamwambia na miaka 26. Unajishughulisha na nini? Nikamwambia mimi ni mfanyabiashara. Basi akaniambia naomba unisikilize kwa makini, naomba nitajie namba zako tatu za bahati. Kama utashinda hizo namba tatu za bahati utajishindia shilingi milioni 204. Basi baada ya hapo akaniambia kama utashinda namba mbili zikalingana utajishindia milioni 30. Ikiwa namba moja utajishindia milioni 5. Akaniambia nitaje namba, ndio nikaa nimetaja namba 873.
873.
Ndio.
Eh bwana, tembeni na chaki hiyo 873 inaonekana ni nambari ya bahati kabisa, 873 au sio? Unatetemeka Rosie. Nataka kufahamu siku unapokea taarifa ulikuwa katika hali ya kutetemeka kama hivyo au ilikuwa ni zaidi hapa?
Nilikuwa natetemeka tu, mimi nikawa nalia.
Oh, yeah.
Ndio hivyo.
Na familia ulikuwa na hali gani baada ya kupokea taarifa hizi?
Mimi nikamwambia mama yangu, akajua kama namdanganya. Ndio hivyo, kumbe ndio ulikuwa ukweli huo.
Una umri gani labda? Kwa sababu unaonekana bado mdogo alafu umeshinda hela kubwa sana.
Na miaka 26.
26.
Ndio.
Na umezungumza kwamba ulikuwa unafanya biashara. Ni biashara gani labda unafanya?
Nilikuwa na grocery pamoja na bucha la kitimoto.
Grocery na bucha la kitimoto. Kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi labda anashawishika, anaweza akafikiria labda wanaoshinda hizi ni watu labda kidogo wenye uwezo mkubwa. Nataka kufahamu kwa siku ulikuwa unatengeneza shilingi ngapi kwenye biashara zako tu za kawaida?
Yaani zote kwa ujumla.
Ya kwa ujumla.
Naweza ni mauzo biashara kama nzuri naweza nikauza 200,000, 250,000, 150,000, laki kama biashara mbaya.
Na kwa muda gani labda umekuwa unacheza mchezo huu wa bahati nasibu ya inaendeshwa na Moja Special?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Ndio.
Du, so miezi mitatu leo umekuja umetusa milioni 200.
Ndio.
Hongera sana. Na ni kila siku ulikuwa unacheza au kuna muda unapumzika au unakuaje? Na je, ulishawahi kushinda kabla ya leo?
Kila siku mimi nilikuwa nacheza. Na kiwango changu yani ambacho nimewahi kushinda ni shilingi 2500.
2500.
Mara nyingi nilikuwa nikicheza namba zinalingana mbili nikawa napewa 2500.
Na ni kiasi gani kikubwa cha pesa ulishawahi kumiliki kabla ya leo kukabidhiwa hii shilingi milioni 204?
Kama milioni 2 hivi.
Milioni 2 ndio kiasi chako kikubwa cha mwisho kumiliki.
Ndio.
Eh bwana mtazamaji, niko na Rosemary. Unavyomuona umri wake ni miaka 26. Leo hii ninavyozungumza na yeye, mimi na yeye sasa hivi tofauti kwa sababu anamiliki mtonyo mrefu sana. Milioni 204 sio kitu cha mchezo, sio masihara, unajua zile. So Rosie, kumekuwa kuna uaminifu, watu wanaamini kwamba michezo hii ya bahati nasibu labda watu wanapeana na nini. Wewe una nini cha kuambia mtu labda kwa mtu ambaye anasikia hamu ya kucheza au unamshawishi vipi mtu ambaye anakutazama sasa hivi kwamba aamini kwamba kweli MojaBet wanazo hela wanazotoa ni halali na washindi wanaopatikana ni halali kabisa?
Mimi napenda kuwashauri Watanzania wenzangu wacheze kwa bidii, huu mchezo ni wa halali, hakuna janja janja yote inayopita hapo. Kama umeshinda kweli kihalali na unapewa. Kwa hiyo wawe na matumaini tu, zipo siku na wenyewe watashinda.
Na umekuja na nani kuchukua hizo hela zako leo?
Baba yangu.
Babako.
Ndio.
Babako ana umri gani?
Ana miaka kama 50 na
Na wewe kwenu ni wa kwanza au mko wangapi kwenye familia yenu?
mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto watatu.
Watatu.
Ndio.
Na hao wawili watu wengine wote bado hapo?
Wapo na dada yangu na mdogo wangu.
Okay. Dada yako na mdogo wako wanafanya shughuli gani?
Dada yangu mimi ni mfanyabiashara, mdogo wangu anasoma chuo.
Okay. Na umepata sasa milioni 200 hapa. Nini plani? Ushawaza cha kufanyia nini kitu gani mpaka sasa hivi?
Mimi kwa sababu mjasiriamali nitajikita zaidi kwenye masuala ya biashara.
Bwana Rose, hongera sana.
Asante.
Naam, mtazamaji, mimi naitwa Chris Favors. Leo nilikuja hapa MojaBet kwa ajili ya kukutana na huyu mshindi wa milioni 204. Anaitwa Rosemary kutokea Dodoma. Kama unavyoona ni mbali kabisa huko, so mjini, unajua zile. So guys, changamkieni fursa. Huwezi jua bahati yako. Umenitajia namba ya bahati, nataka ni save hii namba. And of course nitakuwa nitumie namba kwenye mambo mengi sana. 873, right?
Ndio.
873 ndio namba bahati ambayo ilimpa Rosie milioni 204. Anyways, usahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata exclusive interview na story nyingi ambazo zinakuwa zina trend kila wakati. Thank you.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.